Kijana wetu, kijana mdogo tu, miaka 25 sasa, na amemaliza degree yake ya uhasibu kwenye chuo cha uhasibu Dar es Salaam, Tanzania Institute of Accountancy, na sasa ndio alikuwa anajiandaa kutafuta kazi baada ya kwamba amemaliza masomo yake, lakini bahati mbaya mauti imemfika kwa staili hiyo.
Okay, labda tupe picha kidogo ilikuwaje akatoka Dar es Salaam.
Okay. Kule Dar es Salaam kwanza tulikuwa tunaishi naye Dar es Salaam, na rafiki yake huyu ambaye ni marehemu sasa hivi walipata ajali pamoja, walisoma wote, na rafiki yake alimuomba kwamba wasafiri kuja Arusha na gari ambayo ilikuwa ya familia, na kwa sababu ni rafiki yake kijana wetu hakukataa, kwa hiyo akasafiri, na kwa sababu wazazi wake pia wako Arusha hapa, ilikuwa ni nafasi pia kuja kuona wazazi wake, kwa hiyo hakukataa. Kwa hiyo akaondoka na rafiki yake na mama wa rafiki yake vizuri tu, akasafiri vizuri mpaka hapo walipopatia ajali. Hiyo ndo sababu hasa ya kusafiri. Ilikuwa kusindikiza rafiki yake kwa ajili ya kuja Arusha, kusindikiza mama yao na gari ambayo walitaka itoke Dar es Salaam kuja Arusha kwa matumizi ya familia yao.
Okay, labda kule Dar es Salaam ndo alikuwa anatafutia kazi kule au labda alipomaliza alisema apumzike Dar es Salaam au ilikuwaje?
Okay. Kijana wetu baada ya kumaliza masomo yake TIA, tulikuwa naye pale akifanya shughuli za hapa na pale kama vijana wengine wanavyofanya shughuli za hapa na pale, na kazi alikuwa anatafuta popote, sio lazima Dar es Salaam, kwa sababu kazi ni popote, mkoa wote ule. Kwa hiyo kule Dar es Salaam of course kuna opportunities nyingi, lakini angeweza kupatia kazi popote. Kwa hiyo alikuwa amejiandaa kwa kazi yote ambayo angepata sehemu yoyote, mkoa wote.
Fikiri inatosha.
Alikuwa anasema kijana wetu alikuwa anajiandaa kutafuta kazi mbalimbali. Kuna maeneo ambayo alikuwa ameapply, mengine alikuwa amejibiwa, lakini alikuwa hajaanza kazi. Kwa hiyo sisi kama familia imetugusa sana, kwa sababu kumbuka huyu ni kijana mdogo, kijana anaye sasa anategemewa na taifa na familia na jamii, ni nguvu kazi. Nguvu kazi nzuri sana, na hata ukiangalia kwamba pia amesoma vizuri. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana na jamii imepata pigo na taifa. Kwa hiyo kesho sisi ndo tunafanya mazishi, kesho Alhamisi ndo tunamzika hapa nyumbani, eneo la Kikatiti, ambao ndo nyumbani kwao, ndo nyumbani kwa wazazi wake Kikatiti, hapa mjini Kikatiti, wilaya ya Arumeru.